Majina mimi naitwa Erasto Norbert Yaule, ni mzaliwa wa Songea hapa katika kata ya Mpanangindo, ni Songea vijijini. Nilihitimu elimu ya sekondari mnamo 2017 katika shule inaitwa Lupunga Sekondari na iko ndani ya kata ya Mpanangindo. Mara baada ya hapo sasa nilikaa mtaani kama kwa miaka miwili hivi, bila shaka kama miaka miwili. Mara baada hapo kama miaka miwili, na hiyo miaka miwili ina maana nilikuwa nimetoka kidogo nje ya mkoa. Nikawa nimeenda Morogoro, Ifakara. Kulikuwa na ndugu yangu kule alitangulia muda mrefu kidogo. Kwa hiyo alikuwa kule tayari anaanza kuipambania maisha yake. Kwa hiyo nikawa nimefanikisha kwenda huko Morogoro, nikakaa kule ndani ya mwaka mmoja. Na nilikuwa najishughulisha na issue ya unyoaji saluni. Mimi ni fundi pia. Na ukiachana na fundi umeme pia mimi ni fundi wa kunyoa na niko vizuri. Nimefanya ile kazi na ninaipenda, ila muda na wakosa muda kulingana na kazi ambayo niko nazo sasa hivi. Baada ya hapo nikawa nimerudi Songea baada ya kuona sasa kule kidogo mazingira sijaelewa, yani tofauti na nilichotarajia. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikawa nimeamua hebu nikaone nafanyaje niweze kupata nafasi. Lengo mimi nilikuwa napenda sana issue ya umeme, kweli kusema kweli nilikuwa napenda sana umeme. Japokuwa mwanzo nilikuwa na idea ya udereva, lakini baadaye nikaa nikafikiria zaidi nikaona udereva kidogo haita unipa matokeo kama haya niliona kidogo kwenye swala zima la issue ya umeme. Kwa hiyo nikabidi nirudi, nilikuwa tayari nishaandaa mazingira kule ya kufika shule chuo moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya kurudi huku nikaanza process ya kujua sasa ni chuo gani. Kwa mara ya kwanza kabisa nikaomba nafasi kwenye chuo cha VETA Songea. Lakini kwa bahati mbaya pale nafasi zikawa zimejaa. Nashukuru kuna mtu akawa amenidokezea kuna sehemu nyingine unaweza kupata nafasi. Ambaye sasa hapo ndipo nikapata bahati ya kuja kwenye chuo cha FDC Mputa. Kwa hiyo nikawa pale nikasoma, nikapata nafasi, nikaenda kujiunga na nilichelewa kidogo. Nilifika pale mnamo mwezi wa 4 2021. Mwezi wa 4 hivi, wenzangu walianza mwezi wa kwanza. Kwa hiyo nikapambana ule mwaka nikamaliza mwaka wa kwanza, nikaomba field, nikaenda kufanya field ndani ya katika shirika la TANESCO Songea. Yaani sasa likizo nikaomba niandikie barua ya kuomba field pale nisikae nyumbani. Kwa hiyo nikaenda pale nifanya field, mara baada ya hapo shule zinapofunguliwa narudi chuo kuendelea na masomo. Kwa mwaka wa pili sasa nikasoma ule mwaka wa pili nikamaliza, ukafika mwezi wa 12 tukafanya mitihani ya mwisho tukarudi nyumbani. Sasa wakati nafanya field, cha kushukuru ni kwamba tayari nilikuwa na connection kidogo na mafundi tayari hapa mjini. Kwa hiyo ikawa sasa ni nafuu kwangu mimi ninapotoka chuo sikai nyumbani. Nikifika kule basi kama kuna nafasi ya kufanya mifumo ya wiring, maana niko vizuri pia nafanya wiring. Naweza nikashika kandarasi ya nyumba nzima. Kama umenikabidhi nyumba yako bwana, nahitaji toka hatua ya mwanzo mpaka hatua ya mwisho. Niko vizuri pia. Na kisha mpaka hatua ya kwanza mpaka umeme unakuja unawaka mimi mwenyewe. Kwa ile nilikuwa narudi basi nikawa naungana na wale ndugu zangu tunafanya wiring ya majengo tofauti tofauti. Tumefanya sana kwenye haya majengo ya serikali pia, majengo binafsi, lakini mwisho wa siku zikatoka nafasi pale katika shirika kwamba kwa wale wenye uwezo wa kuja kufanya kazi, kujiendesha wewe wenyewe yani binafsi. Kwa maana wanakuuzia kandarasi, kwamba wanakuuzia kazi. Kwamba tunakuuzia kazi kama hii na hii, mnakubaliana mkataba, mnafanya kazi, mara baada ya kazi mnapeana malipo, yani kwamba sio ajira ya moja kwa moja. Kwa hiyo sasa mimi niko na hiki ni kikundi, sijui umeona hii reflector pia imeandikwa Chimwagu Group. Hii ni electrical contractor, yani ni issue ya kandarasi pia. Kwa hiyo tukawa tumeungana mafundi baadhi ambao tumetoka pale katika chuo cha Mputa na vyuo tofauti tofauti mafundi. Tukawa tumeungana, tukajisajili, tukaenda kuomba kazi, tukapata. Kwa hiyo baada ya kupata kazi, na maana tukawa tumeanza rasmi kazi toka mwaka 2022 mara baada ya kumaliza chuo sasa. Nashukuru sikukaa sana nyumbani. Sikukaa sana nyumbani kwa sababu mwenyewe nilikuwa nahitaji kupambana. Unajua hizi fani hazikubani ujuma. Ya design zinakupa nafasi. Kadri unazidi kupambana kuipambania fani yako na matokeo unayaona. Kwa hiyo ikawa nazidi kupambana na hivyo mpaka hapa leo nilipofikia. Na hapa nilipofikia mimi na familia, nina watoto wawili mapacha. Na watoto wawili mapacha, Elvani na Elvi, wanaishi na mimi, nishawachukua na mama yao. Naishi naye Bomba Mbili. Niko mjini hapa Songea mjini manispaa. Kwa bahati nzuri Mungu anatubariki, japokuwa tu na mwaka naye mmoja toka nimechukua, toka mwaka jana mwezi wa 10. Ina maana mwaka huu mwezi wa 10, yani mwaka huu tunaukaribia mwaka mmoja, tutakuwa tunatimiza mwaka. Lakini nashukuru toka nimemchukua na toka nimeanza hizi harakati zangu za umeme ufundi, Tumefanikisha, tumefungua na kaduka kidogo ka chakula. Mama mtu yuko pale anaendelea kupambana na mimi niko naendelea kupambana kazi zangu za ufundi. Kwa ujumla maisha yangu sio magumu, yani sio mabaya, ninaishi vizuri. Kweli kama nilivyozungumza awali kwamba tuna kikundi chetu ambacho tumekisajili, ina nafasi pia kuajiri vijana wengine ambao tunaona wanafaa au wao kwamba wamejiamini wanaweza kufanya kazi. Wanakuja, tunafanya nao kazi kwa muda mfupi. Kama tunaona wako vizuri, maana tunaangalia kidogo ile kazi yetu kandarasi bwana inategemea na wewe unapambania nafasi yako. Kwa hiyo tunahitaji vijana ambao wako serious, wanapambana, wana ujuzi ule ambao kwamba wana kitu cha motisha au hawana kabisa, tunaweza kuungana nao mradi tu wawe na moyo wa kupambana. Mimi nachowaambia vijana na watu wote kiujumla, wewe kama unaona una kitu, wewe ni fundi, wewe unaweza kucheza mpira, basi cheza watu waone. Kama wewe unapata nafasi, unaweza kuchora, chola. Yaani unajua vitu vizuri havijifichi always. Vitu vizuri vinaonekana. Kwa hiyo pambanie ndoto yake. Mimi simuonee wivu saizi mtu aliyeajiriwa kusema kweli. Najiona tunaishi kama wao na napata kile ninachokihitaji kwa wakati. Kazi zangu ni hizi za ufundi basi. Ewe kijana, pambania ndoto yako. Elimu amali ni mpango mzima.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.